Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu popote pale mnaponitazama hivi sasa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika ni furaha tena kwa wakati mwingine baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuangukia na kukutana katika kipindi chetu adhim cha kuzungumziana shamailu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, ili tupate kumjua na tupate kumpenda na tupate kumfahamu vile ambavyo sheria yetu imetutaka tumfahamu Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allahu taala tutazungumziana kidogo kuhusiana na jambo katika mambo ambayo ni katika sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallama za kimaumbile. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesifiwa sana kitabia na amesifiwa sana kimaumbile. Kwa hivyo kuna wakati tutakuwa tunamzungumza Mtume sallallahu alayhi wasallama katika upande wa al-khuluq, na kuna wakati tutakuwa tunamzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upande wa al-khalq, upande wa tabia na upande wa maumbile. Katika maumbile kuna sifa nyingi zilizothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika masala ya tabia ndiyo kumekithiri zaidi kwa kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia zake zilivyokuwa. Sasa leo insha Allah taala tutazungumziana kuhusiana na muhuri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuweka katika mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kujuilisha alama ya utume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kabla hatujaenda, nataka ndugu yangu unayenitazama ufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu huwa anawapa manabii baadhi ya mambo katika kuthibitisha unabii wao. Inakuwa ni kama muujiza, na wakati mwingine anaanzia utotoni na wakati mwingine anakuja ukubwani, lakini haya mambo kila nabii huwa ana yake yanayomhusu yeye. Lakini kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam yamekuwa yamekithiri sana kwa sababu ya nafasi yake alionayo mbele ya Allah na nafasi yake katika umma, kwa sababu hakuna tena nabii baada yake. Yeye ndiye nabii aliyewakilisha kutoka alipotumwa mpaka mwisho wa ulimwengu. Hivyo kulihitajika hoja, kulihitajika ushahidi wa kutosha ili kila zama zinavyosogea, kila maendeleo, sijui teknolojia, sijui kitu gani, vyote vije vikinai kwamba huyu alikuwa ni mtume kweli sallallahu alayhi wasallam. Vitabu vinaeleza ya kwamba mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alikuwa na muhuri.
Naam.
Alikuwa na muhuri, na muhuri huu umeanza kuelezwa katika vitabu vilivyotangulia kama vile Taurat na Injil na vinginevyo. Kama hadithi ya Salman anaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kuslimu aliposikia habari kwamba kuna mtume, basi cha kwanza alichokuja alikuja kukutana naye, na baada ya kukutana naye cha kwanza aliutafuta ule muhuri. Alipoukuta ule muhuri, imani yake ikatulizana, akasema haya ndiyo tuliyosoma katika vitabu vyetu.
Vitabu.
Na katika Sahihu al-Bukhari imekuja kutoka katika hadithi ya As-Saib ibn Yazid radhiyallahu ta'ala anhu, amesema dhahabat bi khalati ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja khalati yangu alinichukua akanipeleka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalat, akasema yule khala kumwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, inna ibna ukhti waji'a, hakika mtoto wa ndugu yangu huyu ana maumivu, anaumwa, wajia, yani amepatwa na maradhi. Na katika baadhi ya riwaya za Sahihu al-Bukhari zaonyesha inna ibna ukhti waqa, hakika mtoto wa ndugu yangu ameanguka. Kwa hivyo wanaovyuoni wakatumia hadithi hizi mbili kuziunganisha kuonyesha kwamba hayo maradhi aliyokuwa anaumwa ambaye amemshtakia hapa ni maumivu ya mguu. Alianguka, aliumia mguu. Basi na kwa sababu wanafahamu maswahaba baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo maana ya kutoka huko wanakotoka mpaka kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye ana baraka katika mwili wake physical Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni baraka, kama tutakavyoona katika hadithi hii namna gani watu wanatabaruki kwa mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutaelezana kidogo insha Allah. Je, hilo nalo linasihi kufanywa kwa watu wengine au halisihi kwa mujibu wa kauli za wanavyuoni? Lakini Mtume ilikuwa mwili wake ni baraka, maneno yake ni baraka, kila kitu chake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni baraka.
Naam.
Kwa masahaba hutoka na matatizo yao na kadha na kadha huja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi huyu mwanamama hakutajwa jina lake ni nani, kama anavyoeleza Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari.
Naam.
Asema hatujamjua jina lake ni nani, lakini natutosha kwamba alikuwa ni khala wa As-Saib ibn Yazid, na huyu Saib ibn Yazid ni sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika maswahaba ambao walipata baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tutakavyotaja hapa kidogo. Anasema famasaha rasi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza akakipapasa kichwa changu. Hapo kuna faida ya kwanza katika tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faida gani tunapata? Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua namna gani ya kuwapa faraja na kuwafurahisha watoto, na hivi ndivyo anavyotakiwa kuwa mzazi wa Kiislamu anapokutana hususan na mwanawe au mtoto ambaye si wake, lakini ni mtoto amekutana naye, basi wanasema ahlul ilm kwa kupitia hadithi hii ni vizuri akamshika kichwa hivi, alafu akazungumza naye kidogo, ujambo ni kichwani hapa.
Naam. Naam.
Yule mtoto anakuwa anafurahi, anaona raha maana ukimshika kichwani.
Naam.
Na hii ni sunna. Ingawa sisi wengine wetu wanaweza akaona kwamba mambo ya kipumbavu, mambo ya nini, wasiokuwa Waislamu ukichunguza sana wanafanya hivi vitu, shika mtoto kichwa hivi na hivi.
Naam.
Kwa hivyo hii ni sunna kwetu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumpa liwazo yule mtoto asijione kwamba yeye ni mdogo, hana nafasi kwa wakubwa. Akamshika kichwa, wadaa li bil barakati, kisha sema akaniombea baraka mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal baraka, neno baraka kama wanavyosema ahlul ilmi ni kupatikana kheri katika jambo na kuzidi kwake ile kheri kwa yule mtu. Kwa hivyo mtu akikwambia Allah akubariki, maana yake Allah akupe kheri na akuzidishie kheri hiyo.
Akuzidishie. Naam.
An-numu wa ziyadatu fil baraka ni kukua na kuongezeka katika fil khair, katika lile jambo la kheri. Kwa hivyo Mtume swalla salam alimwombea kheri. Kheri gani aliyopewa? Imekuja katika hadithi, wanasimulia maswahaba. Huyu bwana kwanza tuelewe, ndi katika maswahaba wa mwisho kufariki katika ardhi ya Madina. Allah alimpa baraka katika umri kwanza hiyo. Jambo la pili, Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia katika uhai wake wote hakukuwa na ishara za kukonga kama ambavyo tunakonga sisi kawaida. Mwenyezi Mungu anasema waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalq, kila mtu tukimpa umri twampunguza katika maumbile, macho yatapoteza nuru, masikio, mwili, mgongo utaanza kupinda kidogo, ngozi itaanza kusinyaa.
Naam, kisu
Hii ni kawaida ya kibinadamu. Sasa huyu bwana yaelezwa katika riwaya moja ya Sahihu al-Bukhari ni kwamba hakukuwa yeye na ishara yoyote katika mwili wake yenye kuonyesha kwamba labda uso umekunjana au kadhalika vile vile ngozi na macho kupoteza nuru, mgongo ukaanza kupinda hivi. Alikufa akiwa na miaka 96. Mwaka wa 91 Hijiria ndo anakufa huyu, ndo sahaba wa mwisho kufa Madina akiwa na umri wa miaka 96.
ambako naam,
Miaka 96, lakini ukija ukikutana naye kana kwamba ni barobaro, utajua kwamba huyu ni age tayari, umri ushakwenda, lakini kwa baraka ya dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko strong kabisa,
bado yuko strong, ambapo hiyo miaka kwa zama za sasa mtu wa taaban
watakuwa taabani huko kabisa.
ushakwenda. Tayib, naam, sadakta.
Ni kwamba wale ambao watawafikishwa kufika huko ni wachache katika sisi, arbainat, khamsinat, humo sitinat, khalas mtu anakuwa shakwisha. Kwa hivyo huyu bwana anasema Mtume swalla sallam akanishika kichwa changu na akaniombea Mwenyezi Mungu anibariki, na kweli Mwenyezi Mungu alimpa baraka ile. Asema thumma tawadha, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akainuka akatia udhu, fasharibtu min wadhuihi, mimi nikanywa yale min, baadhi ya sehemu ya maji yake aliyotilia udhu.
Hapa kuna faida kubwa, na hii niyo tunazungumza kwamba baraka, yani kutabaruku na mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Hiyo kitu imethibiti katika hadithi na dalili mbalimbali kwamba ni jambo linalojuzu kisheria, na masahaba walikuwa wakitafuta fursa hiyo.
Naam.
Kushika sehemu katika mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kitu ambacho masahaba walikuwa wakikitafuta. Mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baraka kubwa. Sayyiduna Ali bin Abi Talib katika moja ya ghazawat akiamka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kesho tunakwenda vitani, nitampa bendera mtu ambaye Allah anampenda na mtume wake, na yeye humpenda Allah na mtume.
La utiyanna ar-rayat.
Ewa.
Naam.
Kila mmoja wanasema katika masahaba ikawa anatamani yeye. Ikifika kesho asubuhi pale kila mmoja huinua kichwa hivyo. Umar anasema, Umar radhiallahu ta'ala anhu anasema, na mimi nilikuwemo katika watu, yani mtume nione na mie, yani nichague mie.
Mtetu. Naam.
Lakini pakiamka pale Rasulullah anauliza, aina Ali, yuko wapi Ali? Akaambiwa Ali ameamka anaumwa, macho yamefura, hawezi hata kufungua macho yake. Basi akasema nitieni, akaletwa Ali. Mtume sallallahu alaihi wasallam fatafala ala ainaihi, akatematema mate kwenye macho yake, macho pale pale yakarudi kama kawaida, kana kwamba hakuwa na chochote. Akamkabidhi ile raya, peleka mapambano.
Naam.
Hii ni baraka ya mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi, Allahumma salli alayhi.
Jasho la Mtume sallallahu alaihi wasallam lina baraka. Nywele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina baraka. Almuhim, hata kama hivi maji haya aliyotilia udhu Mtume sallallahu alaihi wasallam ina baraka. Moja katika hadithi ya Abu Juhaifa radhiyallahu ta'ala anhu aeleza, katika moja ya safari Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika pahale hivyo ameweka kambi. Anasema tulipofika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam yumo ndani ya khima, baadhi ya maswahaba special wale huwa wanakaa ndani ya khema yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, Umar, Bilal, nani wanakaa. Mara ghafla moja fakharaja Bilal, akatoka Bilal na maji aliyotia udhu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipotoka na maji aliyokwisha kutilia udhu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya khema lake, anasema famin nadhihin wa nail, yale maji watu ni kibakuli tu, watu washajua haya ndio aliyotilia udhu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema famin nadhihin wa nail, shekhe, watu waligombaniana maji yale, wako waliopata ya kujipakapaka kabisa na wako waliopata hawajapata yale maji, bali waliwapangusa wengine kisha wakajipangusia wao. An-nail ni yule alipata mengi maji mengi, na an-nadhih ni yule kupata kurashia rashia mbali, lakini kila mmoja akawa anayatafuta maji yale kwa sababu yana baraka, imetilia udhu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo hii faida wanasema ahlul ilm ni kwamba hii yapatikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, wala haipatikani kwa mtu mwingine yoyote. Wala mtu asije akasema kwamba kuna shekhe fulani amekuja na kwa hiyo atatia udhu, akitia udhu tuchukue yale maji yake tunywe, au mate yake tujipake nayo, au chengine chochote. Utajipaka mate utanuka bure na hupati chochote. Hakuna baraka kwa mtu mwingine yoyote zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Na haya yanaelezwa kama anavyoeleza Abdul Muhsin hafidhahullahu ta'ala katika kitabu chake Sharh ya Shamail ya al-Imam Tirmidhi, anasema fala yutabaraku biriqi ahadin ghairihi, haitafuti baraka kwa mate ya yoyote. Ewe ndugu yangu Muislamu, ukimtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna ushahidi kwamba kuna mtu mwingine huwa hivyo. Kisha akasema wala bisha'ri ahadin ghairihi, wala kwa nywele ya mtu mwingine asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala bi'araqi ahadin ghairihi, wala kwa jasho la mwingine yoyote ukimtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala bifadli wadhu'i ahadin ghairihi, wala kwa mabaki ya maji aliyotilia udhu mtu yoyote asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa masikitiko, kuna baadhi ya watu walipokufa mashehe zao walikunywa maji aliyokoshewa yule shekhe.
Allahu akbar.
Hizi ni ghuluu za hali ya juu.
Subhanallah.
Shekhe maji aliyokoshewa tena miguuni, akayachukua akayanywa, na yuko mpaka leo na anajisifu kwamba mimi nimepata baraka za shekhe. Kwa nini? Sasa mmekunywa maji aliyokoshewa. Hakuna baraka kama hizo,
Yote ni jahil tu.
ni jahil kubwa na ghuluu. Basi kwa hivyo haya ni maelezo ya wanavyuoni ahlul ilm. Kwa hivyo Akamaliza kusema katika hadithi yake hii, Mtume swalla sallam akatia udhu, fasharibtu min wadhu'i, mimi nikanywa yale maji yake aliyotilia udhu Mtume swalla sallam, wa qumtu khalfa dhahrihi, kisha nikasimama nyuma ya mgongo wake. Hapa ni moja katika mawili, imma alisimama kwa kusudi, kwa sababu ashasikia kwamba Mtume swalla sallam ana ule muhuri, kwa hiyo kwa kusudi akasimama ili aone ule muhuri, au anasema baadhi ahlul ilmi, yawezekana haikuwa anajua hilo jambo, lakini ikasadifu kusimama mgongoni kwake, lakini akasimama.
Naam.
Akasema fanadhartu ila khatami nubuwati baina katifaihi, nikaangalia ule muhuri wa utume baina ya mabega yake, nikauona muhuri wa utume. Anasema mithla zirri alhajalati, ni mfano wa yai la alhajala. Alhajala ni katika sampuli za ndege ambao wanafanana na kama njiwa mayai yao.
Naam.
Na kama tutakavyotaja riwaya inayofuatia hapa, anasema ni mfano wa hamama.
Ametaja hamama. Hamama.
Kwa hiyo ule muhuri ni kama kitu kilichovimba hivi, yani kitu ambacho ni bariz, kinaonekana kama kavaa nguo, kinaonekana kimevimba kidogo hivi. Kwa hivyo anasema nikauona ule muhuri katika mgongo wake Mtume sallallahu alaihi wasallama, hali ya kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa pale. Na hii hadithi ni sahihi, ametoa al-Imam al-Bukhari. Kadhalika katika hadithi ya Jabir ibn Samura radhiyallahu ta'ala anhu asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad shamita, Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa qad shamita muqaddamu ra'sihi wa lihiyati, ilikuwa eji shakwenda ashaanza kufanya mvi kwenye nywele zake za mwanzo hapa mbele, kadhalika kwenye ndevu zake. Kuna baadhi ya ndevu zishaanza kufanya mvi na nywele zake. Wakana idha dahana lam yatabayyan, na akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapopaka hina, anapotia nywele zake rangi au ndevu, haibainiki ule mvi, huwezi kujua.
Naam.
Anapaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini huoni ule mvi. Wa idha sha'isa ra'suhu tabayyan, lakini ikitokezea kama atapigwa na upepo nywele zitakuwa timtimu fulani hivi zitachawanyika, basi unaweza ukaona zile mvimvi kidogo katika nywele na ndevu.
Kaona
Kisha akasema wakana kathira sha'ri lihya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye ndevu nyingi sana. Faqala rajulun, sasa kuna mtu mmoja akasema kumuuliza Jabir pale, wajhuhu mithlu saifi, hivi uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama upanga? Anakusudia nini kuuliza hivi? Upanga ukiutoa kwenye mwangaza wa jua, kipigo hivi unang'ara hivi, unatoa kama mwangaza hivi. Sasa amuuliza hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam uso wake unang'ara kiasi kama hicho? Faqala, akasema la, hapana, sio hivyo, bal kana mithla shamsi wal qamar, bali uzuri wake namna anavyopendeza ule uso ulivyokuwa umejaa nuru ni mfano wa jua na mwezi. Usimfananishe Mtume sallallahu alaihi wasallam na asaif, mwangaza mdogo mdogo, kitu duni sana.
kitu duni sana. Naam. Naam.
Usaelewa vizuri. Kwa hivyo akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kama mfano wa jua na mwezi. Thumma qal wa kana mustadiran, na ulikuwa uso wake Mtume sallallahu alaihi wasallam unamili kwenye duara, kama ambavyo tunaelewa maumbile yalivyo, wengine nyuso zao ni pana, wengine nyuso zao ni refu. Mtume sallallahu alaihi wasallam uso wake ulikuwa unamili kwenye duara, na baadhi wanavyoona wasema hapa alikuwa anafanya kama kujibu kwamba usizungumze kumfananisha Mtume na upanga. Upanga ni mrefu na Mtume kana mustadiran.
Naam.
Vitu vipi vitu viwili hivyo vitafanana?
Havifanani. Naam.
Haviwezi kufanana. Kisha akasema waraaitu lkhatama inda katifihi, na nikaona mimi muhuri kwenye bega lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mithla baidhati lhamama, mfano wa yai la njiwa, yushbihu jasadahu, na ule muhuri unafanana na kiwiliwili chake, yani rangi ilivyo, si kwamba eti ule muhuri labda mweusi au mwekundu au vipi vipi.
Naam. Naam.
Katika baadhi ya riwayati pengine tutakuja kutajiana katika vikao vinavyokuja mbele, kwa sababu pana maelezo yanayovioni kuhusiana na huu muhuri ulikuwa kwa vipi. Katika baadhi ya riwayati ule muhuri waonyesha una nywele nywele kidogo hivi, ile alama ni nywele nywele kidogo.
Naam.
Lakini jambo ambalo nataka nilimalizie hapa kulizungumza ni kwamba tunachotakiwa kukifanya sisi katika hizi sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kujaribu kuto kupituka mipaka.
Naam.
na kuto kukaa chini zaidi, tusifike katika lile daraja la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maanake hapa watu wamegawanyika sehemu tatu kwenye kusifu sifa za Mtume, kuelezea sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya watu hawajali kabisa, wanaona Mtume sallallahu mtume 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 mtume
Wanamtoa thamani kabisa.
kabisa.
Naam.
Wako baadhi ya watu hao, hata mtume atatukanwa pale, yeye hana lolote nini, sikatukana mwenyewe, basi wewe umedhurika nini? Atakuuliza hivyo, huyu kamtukana mtume, wewe umedhurika nini? Huyu hajui nani mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako watu hao, na wako watu ambao wanapituka mipaka mno. Wakisha kusikia jambo kama hili tena hapo wataanza mtume ana muhuri, muhuri ulikuwa una mbawa kidogo kwa sababu ulikuwa kama yai la, yani mambo chungu mzima atakuja. Na miongoni mwa hayo wako baadhi ya watu husema huu muhuri umeandikwa Muhammadur Rasulullah, sijui kitu kama hivyo, yani maneno maneno kwamba wewe ndio mtume wa mwisho, imdhi, nenda kafanya da'wa, fa anta mansur, nenda nenda, wewe umenusuriwa, usifanye lolote.
Naam. Naam. Mansur.
Kwa hivyo haya yote haya, kuna baadhi ya watu hupetuka mipaka. Tunachotakiwa sisi kufanya nini? Ni kuwa kati na kati, tusiwe katika hawa ambao hawajui hadhi na thamani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tusiwe katika hawa ambao hupetuka mipaka mpaka wakasema uongo kwa yale ambayo hayakuthibiti. Na ni wajibu tuzijue sifa za Mtume, tuzieleze kwa watoto wetu. Kwenye kuzieleza watu wakakita katika, zikakita zile sifa katika moyo, ndio kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye hilo jambo. Namalizia kunukuu maelezo ya mwanachuoni Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake Fathul Bari mujallad wa 6, anasema hivi: wa amma ma warada min annaha kanat kaathari mihjam au kashamati sauda au al-khadra au maktubun alaiha Muhammadun Rasulullah au sir fa anta al-mansur au nahwi dhalik falam yathbut minha shay. Haya ni maelezo anasema al-Imam Ibn Hajar anasema wala taghtar bima waqa'a minha fi sahih Ibn Hibban fa innahu ghafala haythu sahaha dhalika wallahu a'lam. Aeleza Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah katika kitabu chake riwaya zilizokuja zikaonyesha huo muhuri kwamba ulikuwa umeandikwa Muhammadun Rasulullah. Yako haya maneno waweza ukayasikia haya katika vikao ambavyo vyadaiwa vya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Mtume alikuwa na muhuri umeandikwa Muhammadun Rasulullah, si maneno ya kweli. Al-Hafidh Ibn Hajar asema hayo maneno hayapo, wala kwamba huo muhuri ulikuwa sijui una rangi fulani ya kijani, mara usio unabadilika rangi fulani au hivi. Hayo yote si ya kweli. Jaribu kukita pale pahala palipo thibiti tu zile sifa hivyo hivyo, wala usione kwamba kama ukizidisha ndo utakuwa umeongeza kitu. Hujaongeza kitu, bali utakuwa unaingia katika makosa. Mtume swalla salam anasema la tuturuni, msinisifu kwa kupindukia mimi.
Naam.
Au anasema la tarfauni fawqa manzilati allati anzalaniha Allah, msininyanyue katika daraja ambalo hakuninyanyua Mwenyezi Mungu, niteremsheni katika daraja langu.
Fawqa manzilati anzalani Allah.
Kwa hiyo zungumza kile ambacho kimezungumzwa katika vitabu na muhuri uko, lakini hauna majina kwamba umeandikwa Muhammad Rasulullah au sir fa anta al-mansur, nenda wewe umenusuriwa. Hayo yote anasema hayakuthibiti. Kwa hivyo insha Allah tutosheke na haya ambayo yameelezwa katika vitabu.
Thibiti.
Tukija tukikutana katika vikao vingine vinavyofuatia, tutakuja kutajiana baadhi ya riwaya ambazo zinaashiria ya kwamba maana mtu anaweza kauliza swali, huu muhuri uko wapi? Riwaya hizi ukizisoma utaziona ziko katika hali mbili tofauti. Riwaya ya kwanza tuliosoma hapa inasema ameona muhuri baina katifaihi, baina ya mabega, maanake kati na kati.
Naam.
Na huyu mwingine anasema ameona muhuri inda katifihi, kwenye bega lake. Vipi hapa wanazungumza wanaovyuoni katika kufanya jamu baina al-adilla, kuzikusanya hizi hadithi? Ndio pahala ambapo insha Allah tutakuja kutajiana biidhnillah katika vikao vyetu vya mbele. Wacha insha Allah tuwape fursa ndugu zetu wanaotusikiliza wapige simu katika kutaka kupata istifsar baadhi ya mambo ambayo tumeyazungumza insha Allah taala, na tuweze kuyajibu yale ambayo yanajibika kwa wakati huu insha Allah.
Shukran, barakallahu fik. Ndugu mtazamaji, kabla hatujafungua nafasi ya maswali hapa, nataka tusikizane na tuelewane jambo moja. Al-Akh Muhammad Bachu Katika nukta alizozitaja zinazofungamana na muhuri aliokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam, amekuja kututhibitishia kwamba hili jambo liko kwa dalili na kauli za wanazuoni. Kwa hivyo kinachopingwa hapa ni chochote ambacho kitakuwa ni kinyume na vile ilivyothubutu. Sasa tutosheke sisi kama Waislamu na hili ambalo limethubutu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na muhuri, alama kwenye mgongo wake, kwenye katikati ya mabega yake, na ilikuwa rangi ya muhuri huo ni sawa sawa na ngozi yake, sio kwamba ni rangi nyingine, na ina nyele nyele kidogo na imejitokeza kidogo. Hili ndilo ambalo limethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha tukatajiwa riwaya ya Salman al-Farisi ambaye alikwenda akauona muhuri kama huo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akasema haya ndio tulioyasoma katika vitabu vya kale, japokuwa vitabu hivyo vimekuwa na taharifu kubwa sana, lakini haliwezi kupinga lililothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nakumbuka maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Aljawabu Sahih liman badala din al-Masih, amekuja kutaja baadhi ya maneno al-Akh Muhammad yanayothibitisha kwamba kuna baadhi ya vitabu hayo maneno yako, na amenukuu kwenye hicho kitabu. Hii ni katika idhafa ya kuongezea yale ambayo yamethubutu. Kitu ambacho nataka Muislamu nifahamu ni kwamba Al-Akh Muhammad ametutajia kutabaruku na mwili wa Mtume, mate yake, nyele zake na mengineyo, jasho lake. Akatuambia kwamba hili ni jambo masahaba walilifanya, waliwahi kulifanya masahaba radhiallahu anhum. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka kumuuliza Al-Akh Muhammad kwa faida yangu mimi na wewe unaye nitizama kwenye hili la nyele. Al-Akh Muhammad, umetutajia hapo kwamba kauli ya Al-Allama Abdul Muhsin Al-Abbadi hafidhahullahu ta'ala kwenye taaliki yake ya Shamailu Nabii, Shamailu Nabii sallallahu alaihi wasallam ya Al-Imam Tirmidhi, ya kwamba unaweza kutabaruku kwa nyele za Mtume na vitu kama hivyo, asiyekuwa Mtume haifai. Sasa kuna hii kadhia moja ambayo imeenea na kuna mpaka maklipu kwenye ma YouTube, kuna nyele zimetiwa kwenye sanduku, kama ushawahi kuziona, zabebwa kwa ihtirami hali ya juu, zikapapaswa, zikafutwa, zikatiwa mapafyum, kisha zikaregeshwa kwenye ile jeneza, zikawekwa kwenye sanda, na watu wanafunga safari wanakwenda kuziangalia, wakienda wakitabaruku nyele za Mtume. Hili liko vipi ndugu yangu?
Wallahi, jambo la kwanza ndugu yangu Muislamu, kitu ambacho unatakiwa kuzingatia ni kwamba sheitan anatafuta kila njia ya kumtoa mwanadamu katika mstari wa sawasawa.
Naam.
Sheitan. Na kwa ajili hiyo anaweza akampa fikra mtu ambaye wewe wamdhania kheri, lakini shetani akamtumia mtu yule katika kupoteza umma.
Naam.
Wakati mwingine anaweza akasema ni mtu ambaye anaaminika labda pengine, lakini kalala kaamka akasema nimeota mtume kanambia hivi. Kwa hivyo dunia nzima ikashughulika. Kwa nini? Kwa sababu mtu fulani kasema mtume kamwambia hivi. Hiyo kitu iko. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa hakunyolewa nywele mpaka watu waseme ya kwamba tuna nywele za mtume sallallahu alaihi wasallam hizi hapa.
Naam. Naam.
Wamezipata wapi ambao wanasema kwamba hizi nywele za mtume sallallahu alaihi wasallam? Hili ni swali la msingi sana.
Naam.
Wamezipata wapi? Juzi kati, hiyo ndogo.
Naam.
Juzi kati tuliambiwa kwamba ukifungua msahafu utakutana na nywele ya mtume sallallahu alaihi wasallam.
Nywele.
Ikawa inatajwa mpaka sura, ukifungua pahala fulani pahala fulani utakuta nywele. Sasa mimi nilikuwa nachana ndevu msahafu hivi, ndevu zangu zikadondoka pale, kisha nikafanya makusudi kuweka msahafu na kumwambia mtu pale, bwana sikia huko, hebu fungua msahafu pahala fulani hapo utakuta nywele wewe, nywele za mtume sallallahu alaihi wasallam. Akifungua ananiambia kweli hii hapa meikuta. Akaporomoka, hakutaka kusujudu, kakuta nywele ya mtume. Kaambia akhi, ndevu yangu hii mimi nilikuwa nachana ndevu ikadondoka hapa. Haita kupima imani yako wewe. Nywele hiyo ya mtume Imetoka wapi? Na misahafu yatengenezwa juzi juzi tu, misahafu yachapishwa kila siku kila siku. Kwa misahafu ya kote duniani hiyo zionekane nywele ya Mtume. Huyu Mtume alikuwa na nywele kiasi gani hizo?
Subhanallah.
Unafahamu vizuri. Kwa hivyo ni mambo ambayo yako yanabuniwa, na wakati mwingine dunia ilivyo hivi sasa, watu hutengeneza dubwana kubwa kama kaburi hivi, kisha wakaambiwa hili ni kaburi la Nabii Adam, hili ni kaburi la Nabii Nuhu, hili ni kaburi la Nabii fulani, hapa mpaka kule.
Naam.
Hakuna ushahidi wa kuonyesha kwamba hayo yote ni makaburi yao.
Naam.
Unaelewa vizuri? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manabii wengi amepoteza zile athari zao makusudi kwa sababu ya ushirikina ambao watu walikuwa wanafanya kwenye kuabudia makaburi na kupituka mipaka.
Na ghulu. Naam.
Hususan kwa watu wa Nabii Nuh, shirki ilianzia kwa watu waliokufa.
Naam.
Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anazipoteza zile taathira. Kwa hivyo masala haya kusema nywele ya mtume, mwingine na wanasema wana vilemba vya mtume mpaka leo wako baadhi ya watu wanaeneza, na haya mambo yanasikilikana kwenye mitandao. Wallahi mtu anakuwa na jura ya kusema kwamba kilemba nilichokivaa hichi kimetoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah.
Maneno ya yani jura ya hali ya juu, na watu wanaamini kwa sababu aliyesema ni fulani. Kwa hiyo watu wanatakiwa kutahadhari na kuwa makini kutokana na mambo hayo yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka duniani na Allah subhanahu wa ta'ala amejaribu kuziweka mbali zile shubha ambazo watu zitapelekea kujinasibu na kutumia mabavu kwa wengine kwamba sisi ni wa mtume. Allah subhanahu wa ta'ala hakubakisha kizazi cha mtume kwa upande wa wanaume. Kwa nini? Ukitizama hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu nasabu huja kwenye upande wa kiume. Kwa hivyo leo sasa hivi kungelikuwa kuna mtoto hapa asema mimi ni ibnu fulani ibnu fulani ibnu fulani ibnu Rasulillah.
Mpaka kwa mtume
Subhanallah, huyu mtu hebu niambie angechukuliwa vipi hapa duniani ikiwa watu hawahusiani na mtume swalla sallam kiasi hicho, wajibandika kwa lazima na hurambwa nyayo wengine.
wajibandika kwa lazima.
Wengine mtu subhanallah, mtu hufunua mdomo hivi na humtemea mate
Nimeiona hiyo video iko, subhanallah,
iko. Na wengine tumewasikia mashehe zetu wakihadithia, kuna baadhi ya vijiji mtoto apelekwa kwa mzee wake, mzazi ampeleka mtoto kwa shekhe, mwanangu hafahamu, taka afahamu. Basi akimwambia mwambie kisikio hapo, akamkojolea sikioni bwana, kwenye sikio akamkojolea bwana,
ili asikie,
ili asikie afahamu. Imefikia hivyo. Na wengine ndo hao hunywa maji ya alokoshewa maiti. Hawa hawana ile nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba eti babu yao kwamba ba pa pa mpaka kwa Rasulullah.
wamejipa tu wenyewe.
Sasa vipi hivyo? Isije kafahamika kwamba hichi ninachokisema kwamba hakuna zile koo zilizokuwa karibu na nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Isije kafahamika hivyo. So makabila yako na vizazi viko.
Naam.
Tusema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefuta kile kizazi nasabu mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa makusudi, kwa sababu hapa ingekuwa sasa hivi duniani kuna watu wanaabudiwa kabisa, kwa sababu hawako watu wanaabudiwa hawa tulionao.
Subhanallah. Subhanallah.
Je, wangelikuweko ingelikuwaje?
Kwa babu
Kwa hivyo ni jambo ambalo ndugu yangu Muislamu tunahitaji kuwa makini sana na hizi athar ambazo zinasemwa, hichi cha mtume, hichi cha mtume, cha mtume. Viko vitu ambavyo vimehifadhiwa. Nyumba aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam iko kwa sababu yajulikana, iko sasa hivi pale imerekebishwa, imefanywa marekebisho fulani, imefanywa kwa ni maktaba kitu kadha, hapa mtume alifanya hivi, hapa mtume, athari ziko. Huu ndio mlima, hili pango mtume aliingia hapa sallallahu alaihi wasallam, athari ziko. Lakini masala kutuambia hii kucha ya mtume sallallahu alaihi wasallam imehifadhiwa kwenye museum, mtume alikata kucha kisha ikawekwa hapa, haya ni mambo ambayo yataka ni tharthara wenyewe anasema maneno ya nini.
turahat kitu. Naam.
Naam.
Shukran, barakallahu fik. Ndugu mtazamaji, nadhani swala liko wazi. Nimeliuliza kusudi ili ufaidike, kwa sababu sisi ndio tunaweka kwenye status na tukatumiana klipu ndogo tu hivi, nywele zimewekwa pale na watu wanazibusu na wanaona nywele za Mtume. Ni hatari. Ni hatari kwa sababu hujui kwanza nywele za nani, maana nywele hizo kiukweli si za Mtume, kwa sababu kama za Mtume ziliwekwa wapi? Kulikuwa na mafriza mpaka zikawa ziko sawa mpaka leo. Kwa hivyo si nywele za Mtume, hatujui nywele za nani.
Kisha kibaya zaidi, mwanadamu ana nyele sehemu tofauti tofauti. Sije kama umeletewa nyele sampuli sampuli, wewe ukawaona kutaka baraka, kumbe ukawafanya mambo ambayo hayaingia akilini. Tuchunge sana na tubakie kwenye lile ambalo limethubutu kwamba hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nalo na hili hakuwa nalo. Nasaha ambayo nataka kuitoa na Al-Akh Muhammad niregeshe kwake ili azidi kuzungumza, ni hawa wanaokunywa haya maji. Kama kuna clip pia moja nimeiona watu wanakunywa maji ya mmoja katika mashehe ametawadha, baada dhalika wakakinga. Hili nalo liko vipi Sheikh?
Wallahi ni katika mambo yanayosababishwa na vitu viwili. Kwanza, udhaifu wa imani ya mtu, udhaifu wa imani ya mtu.
Naam. Ya mtu
Lakini pia jambo la pili, takdisul ashkhas, kuwatukuza watu. Angalia wewe, hatari ya takdisul ashkhas ni nini? Hatari ya takdisul ashkhas ndio iliyozalisha shirki katika mgongo wa ardhi. Hakuna sababu ya shirki isipokuwa ni takdis, Wadda wa Suwaa wa hiyo.
Yaghutha wa Yauqa wa Nasra
Waliwatukuza watu mpaka ikafikia pahala shetani akawafungulia ule mlango wa shirki. Sasa angalia, shetani hakupeleki katika shirki, umelala umeamka toka kufikisha kule. Shetani ana khutuwat, la tattabi'u khutuwati shetani.
khutuwati.
Leo atakuonesha tu kwamba huyo ana utukufu, mpaka wewe ukinywa maji yake ana baraka. Baraka hizi amezitoa wapi huyu? Amepewa na nani? Swali la msingi sana. Amepewa na nani baraka hizi huyu? Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna mashaka. Akili ya hukumu hivyo na dalili za onyesha hivyo kwamba Mtume sallam alikuwa hivyo sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala.
Hawa wengine tulioko nao ambao leo wewe wanywa maji yake, lakini akiumwa akitoka kidonda, donda lake hunuka. Mbaraka hizi anzitoa wapi huyo? Na mate yake akikutemea, hebu yanuse, hunuka. Sasa watu wamevaa lile koti ambalo hawakutakiwa kuvaa, na matokezeo yake inaweza ikaja ikafikia pahala ya kwamba watu baadaye wakifa hawa ambao sasa hivi labda watu wanakunywa maji yao ya kutilia udhu, wakifa hawa, utakuja kuona balaa kubwa la watu kwenda kumiminika kwenye makaburi yao kwenda kumshirikisha Mungu pale.
Allah tuongoze.
Hawa walioko sasa hivi duniani watajitia pambano, waseme hatumwabudu sisi huyu, twamjua alikuwa shekhe, kwa hivyo twenda hapa kumwambia atuombee kwa Mungu, Mungu atufanyie mepesi. Kikiondoka kizazi hichi kinachokuja, kama riwaya ya Ibnu Abbas, ma abaduhum, hawakuabudu, lakini kilipokuja kizazi kile wa tumisa ilmu, ilmu ikaondoshwa ya kujua kilipita nini kwa hawa kina Wadda wa Suwaa, hapo faabaduhum, shetani kawatokea tena akawaambia faabaduhum. Na hivi ndivyo mambo yalivyo, ndivyo mambo yalivyo.
Ndivyo Allah tuongoze.
Kwa hivyo tuwe na tahadhari kutokana na watu, si mimi naizungumza wala mwingine yoyote katika sisi wanadamu. Mate yetu, madenda yetu, majasho yetu, maji tunayokogea, maji tunayotilia udhu, hayana baraka yoyote. Haya yalikuwa yanamhusu nani?
Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake.
Shukran, barakallahu fik. Ndugu mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Sasa ni wakati wa suala. Kama una swala lolote kuhusiana na mada ili lifahamike, una swala lolote linalohusiana na maudhui inayofungamana na muhuri wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi simu ziko wazi, tunakusubiri utupigie na insha Allah utapata majibu yako. Namba inapita chini ya runinga yako hapo, unapiga simu na tutaweza kukujibu insha Allahu taala.
Inshallah taala. Jambo ambalo nataka nilitolee faida tukiwa tunasubiri simu.
Naam.
Unajua kuna kitu cha msingi sana tunatakiwa tukizingatie, na haya nayasema ni mambo yako, kwa sababu alhamdulillah tunapokea simu kutoka maeneo ya mbali mbali, watu wanaofuatilia.
Naam.
Afwan.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naona mitambo kidogo Kuna shida sasa tupigia tena.
Tayib.
Naam.
Jambo la msingi sana ambalo mimi nataka niliseme hapa ili watu wajue.
Naam. Naam.
Tumekuwa sisi kwa muda mrefu sana, na hii iko wala si jambo la kushangaza. Baadhi ya watu wanaofanya sherehe za kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Afwan kidogo tumsikize.
Tayib.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali zenu?
Tushukuru alhamdulillah ndugu yangu. Nani na unapiga kutoka wapi?
Naam, ni Hamid Hamdan, napiga simu nikiwa Qatar.
Naam.
Naam, niko na swali actually, swali langu halipo katika mada kuu iliyozungumza leo, bali limetokamana na nukta kutokamana na nukat ambazo alizozungumza Sheikh Muhammad Nassor Bachu kuhusiana na suala la mtu kuja kusema kuwa amemuota mtume na hivi na vile na vile.
Naam.
Je, kuna hadithi iliyoswihi ambayo imezungumzia masala haya, masala ya kumuota mtume, kwa kuwa ukimuota umemuota kweli na kadhalika, kwa ajili ya faida yangu mimi na watazamaji wenzangu?
Shukran, barakallahu fik.
Barakallahu fik.
Okay. Naam Sheikh, tukijibu swali la al-akh Hamdan, nadhani umemsikia ni kwamba hadithi inayozungumza masala ya ndoto, kwa sababu kila mmoja nimemwota mtume, nimemwota mtume.
Vizuri sana.
Liko hili na liko vipi? Naam.
Swala zuri sana.
Naam.
Na hadithi iko sahihi kabisa katika Bukhari na Muslim.
Naam.
Man raani fil manami faqad raani haqqan.
Qad raani.
Mtu yote atakayeniona mimi usingizini, basi kwa hakika huyo mtu ameniona kweli. Fa inna shaytana la yatamathalu bi, hakika shetani hawezi kujifananisha na mimi. Shika hapo hapo,
Naam.
shika hapo hapo.
Opa.
Atakayeniona usingizini huyo ameniona kweli. Lakini je, kila ambacho mimi na wewe tutakiona usingizini kikatujia kwamba ni mtume, huwa ni mtume kweli?
Mtume.
Ni swali la msingi sana, kwa sababu wewe humjui mtume sallallahu alaihi wasallam na mimi simjui, tunamsoma kwenye vitabu.
Naam. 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 Naam.
Sasa mimi nimelala, nimeota eti mtume kanijia sallallahu alaihi wasallam, kisha akanambia 1 2 3 4 5.
Naam.
Nikiamka nakuja nashika hadithi hii, mtume kasema maraani fil manam. Ndiyo sawa, hiyo hadithi ni ya kweli. Huyo ulomuona ni mtume kweli?
Kwa vigezo vipi?
Kwa vigezo vipi? Ewa, Muhammad ibn Sirin alikuwa idha jaa rajulun wa qala innahu ra'a an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam fi al-manami yaqulu lahu sifhu lana. Akija mtu akimwambia tumemuota mtume, hebu eleza umeona vipi?
Yuko vipi?
Wengine wanasema nimemuona mfupi mfupi hivi, muongo. Mwingine anasema mtume sallallahu alayhi wasallam nimemuona mrefu, nimemuona mtume baina ya masahaba zake, alafu yeye ndo mrefu kuliko watu wote, muongo.
Mwana mtume mweusi.
Muongo. Kuna make ewa wake, kuna baadhi ya hadithi zimekusanya sifa za mtume, ndio hizi shamail tunazokwenda nazo.
Mwana mtume kipara. Naam. Naam.
Ukija ukituelezea hivyo ulivyomuona, sifa za kimaumbile unajulikana kuwa ni muongo.
Mm.
Kisha nimesema kuna sifa za kitabia.
Mm.
Dhibiti vizuri. Kuna maumbile ukitueleza sivyo, tutakwambia wewe hujamuona mtume.
Naam.
Na kuna tabia, eti asema mimi nimemuona mtume sallallahu alaihi wasallam, nikaenda naye mpaka Naivas pale, tulipoingia Naivas pale tukanunua chokoleti 2 3. Wewe hujaona mtume, mtume hana muda wa kwenda kununulia wewe chokoleti.
Kabisa.
Tuelewana vizuri? Wewe umemuota kiumbe anakuchezea, na mara nyingi huwa ni shetani anakuchezea wewe, na shetani huwatafuta nani na nani atanifikishia ujumbe wangu kwa watu.
Kwa watu.
Kwa hivyo humjia yule ambaye hana haya, akiibuka husema nimemuota mtume kadha kadha kadha.
Naam.
Kwa hivyo masala ya kumuota mtume yako kweli, ikitokezea umemuota kweli
Kulingamana na alivyoelezwa.
huwa ni yeye sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Lakini sio kila ukiota kwamba umemuota mtume huwa huyo ni mtume kweli. Yataka uwe makini sana. Wakati mwingine udhaifu wa imani yako, shetani ataka kukutumia wewe kupoteza watu au kukuharibia ibada zako. Naelewa vizuri. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana la kuthibiti maraani fil manami faqad raani haqqan. Hapa nataka nitoe tanbih.
Naam.
Imekuja baadhi ya riwaya ambayo ni ghair mahfudh. Man raani fil manami fasayarani fil yaqdha. Ata afwan, pokelewa.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Wallahi natoa pongezi kwa mashekhi wangu Sheikh Ali na Sheikh Muhammad, barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.
Amin, amin.
Wallahi Sheikh Muhammad Bachu akielimisha, kuna mambo makubwa yataja kila siku moja moja, kama hiyo ya kuosha maiti na maji kunywa.
Naam.
Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuweke mbali na makubwa kama hayo ya Rabb.
Allahumma amin.
Amin, amin, amin.
Amin. Wallahi ndio hivyo, tunataka jalsa kama hii kila siku tubagie moja mbili, tujue ule urongo watu wanaoyasema na wanaoyafanya.
Inshallah.
Lakini swali langu ulikuwa namuuliza Sheikh kuhusu mambo haya haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Kwanza tuende katika mambo hiyo ya Mtume alivyosema kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo ya kutema mate yake ya baraka.
Naam.
Lakini sasa kuna watu hawajiiti katika ukoo wa Mtume kabisa, wala hawajifakhiri wala hawajigambi kuwa wao ni katika ukoo wa Mtume, lakini hawa wana karama, yani hata sijui itakuwa ni kitu gani. Hawa watu ni katika ukoo wao, utaambiwa huu ukoo mashallah, yani wewe ukiona zile dalili labda ni hasad ama una maradhi yoyote, wakakutemea mate kwa ikhlas, bila pesa, bila wakufanya biashara ama kujigamba kuwa wao ni wa ukoo wa Mtume, lakini subhana, yani ukoo wao wana hii karama, wakikutemea kama mfano ni mgonjwa, biidhnillahi alkarim unapoa, ni dalili unaziona. Ama kama mfano una kitu kimekusumbua, ukaenda katika huo ukoo ukatemewa ama wakakusomea, mashallah, inakuwa kun fayakun kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Watu kama hawa ni huwa ni sisi akili zetu zafikiria kuwa wana hiyo karama ama ni ukweli wanao mambo kama yale. Ya pili, kwa mfano kampata mtu na moja, namuona huyu mtu mashallah rajulun salih au mar'atu saliha, nikamwona khamsa sala na ni mwema kweli, yani namjua, nikamwambia hebu nishike kitu nisomee, hasa dua yako na kuona mtu mzuri, nisomee ama nitemee, Mwenyezi Mungu atakabali dua yako. Itakuwa vipi ya mtu wa pili? Sasa hii ya tatu kuhusu mambo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuota. Naam, kama ulivyosema hiyo hadithi ukaisema maraani fil manami faqad raani alhaq. Sasa vipi Sheikh wasema kuwa mpaka awe na ile sifati ya Mtume, na sisi hatumjui Mtume, twasikia tu Mtume uso wake mpana. Hali lazima tumote vile inavyotolewa ile habari yake kuwa huyu ndiye Mtume, ninavyosikia habari zake kuwa uso wake ni mpana, ana nywele nyingi. Kama mfano nimemuota na nishamuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanana na mtu wangu, shemegi yangu, nimemuota amefanana na shemegi yangu, na shemegi yangu ni mtu mwema alhamdulillah, simsifu na shafariki, lakini nimemuota afanana na sura zake, nikaambia huyu ni Mtume, na akasimama akanishika mkono tu, lakini hakunishika kiganja, yani juu ya nguo, mimi nikamshika na yeye akanishika kwa upande huu, kaambia huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akatembea vizuri na ana nywele nyingi, lakini sura ni ya shemegi yangu. Sasa itakuwa ni lazima tuone ile sifati aliyokuwa nayo Mtume, na kama hana sifati ya Mtume atakuwa si Mtume, na Mtume asema shetani hawezi kufanana na mimi, basi itakuwa ni nini? Nielezee Sheikh, barakallahu fik.
Shukran, barakallahu fik. Naam, Sheikh Muhammad. Hayo ni maswali takriban mawili au matatu.
Jambo la kwanza ni kuhusiana na karamat al-awliya.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna watu amewachagua na huweka taufik katika maneno yao na vitendo vyao. Wako hao watu na haipingwi, wako baadhi ya watu. Lakini pia jambo la msingi nalikumbuka hapa, kuna sunna katika wakati wa kufanya ruqya kutematema mate kwa yule ambaye unamsomea, hususan pale pahala ambapo anapoumwa, kutematema mate kidogo, si kutema mikohozi kwamba mtu akalivuta kalivuta kisha akamtemea mwenzio, la, ni kutematema mate kidogo kidogo hakadha.
Mate. Msomee. Anapoumwa. Naam.
Kwa hiyo hiyo kitu iko na watu hupoa, yategemea na uchamungu wa yule mtu, na watu wenye uchamungu wa hali ya juu Allah subhanahu wa ta'ala huwa harudishi, anakushika hivi, anasoma alhamdu peke yake kwenda.
Naam.
Hiyo imetokea kwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, walipita pahala, kuna bwana mmoja ameumwa na nyoka, basi wale masahaba wakaomba dhiafa pale, wakakataliwa, wanaondoka zao. Yule kiongozi wa ule mji Sheikhul Balad akaumwa na nyoka, wale wakatoka kwenda kuwafuata wale watu, hal min raqin, je, mna mtu nyinyi tabibu? Ambaye tunaye tabibu. Nani anaumwa? Fulani, mzee wetu wa kijiji. Akamwambia sisi hatumpati tiba mpaka mtupe, tukubaliane hapa, mtatupa mbuzi, kwa sababu nyinyi tumekuja hapa hamjatupa chochote. Sawa. Basi kashika kamsomea alhamdu mara saba, khalas, kamtemea temea mate nkusha.
Ndio zake. Kapoa mzima pale pale. Hiyo iko yategemea na ikhlasi ya mtu wakati wa lile jambo analofanya.
Mtu. Naam.
Kwa hivyo ikafikwa habari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisupport ile habari. Kwa hivyo masala ya kuna watu si katika watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini uchamungu wao ukapelekea kufanya mambo na Mwenyezi Mungu akaleta kabuli pale kwa pale.
Mungu wao.
Hiyo kitu iko wala haipingiki, yategemea na uchamungu wa mtu.
Na Mungu kama wenye firasa vile.
Ewa, uko vipi ule uchamungu wa mtu. Ushaelewa vizuri, una uoni wa mbali.
Naam.
Atakwambia usifanye kitu fulani, ukifanya hiyo 1 2 3 na utakuja kuona itakuja kutokea kweli.
Na ikatokea.
Inakuwa kama ni firasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua kutokana na uchamungu wao.
Shukran baba.
Lakini kabla tuipokee simu hiyo, wacha nimalize haya ili yasije yakawa mengi.
Naam.
Masala ya kumuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, kanuni ambayo iko na wanahitaji wanawavyuoni ni kwamba ni lazima uwe very careful, kwa sababu Mtume kasema shetani hawezi kujifananisha na mimi.
Naam.
Swali la kwanza wewe ambalo unatakiwa kujiuliza, ewe ndugu yangu Muislamu, wewe wamjua Mtume sura yake ili mpaka ujue kwamba huyu shetani hajajifananisha hapo na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Si mpaka ujue. Kwa mfano sisi tumjua sasa hivi Uhuru Kenyatta, twaijua sura yake vizuri ilivyo.
Naam.
Kwa hiyo akija mtu akataka kujifananisha na Uhuru Kenyatta, tutajua moja kwa moja huyu siye, kwa sababu Uhuru ni huyu na huyu ni huyu.
Naam.
Lakini ikiwa mtu hamjui Uhuru ni nani, kisha kwenye ndoto yake akamtokea shetani akamwambia mimi ni Uhuru, atasema ni Uhuru kwa sababu hamjui huyu Uhuru ni nani.
Mimi uhuru. Atasema ni uhuru. Naam.
Kwa hivyo yataka mtu awe makini sana. Wakati mwingine shetani kazi yake ni kutia wasiwasi katika nafsi za watu, alladhi yuwaswisu fi suduri nas, akuletea jambo kama hilo, akutia wasiwasi.
Naam.
Pengine ndugu yako amekufa, ukamuota Mtume kwa sura ya ndugu yako mathalan, kama swali lilivyokuja.
Naam.
Pengine shetani ataka wewe utulize nafsi yako kwamba kwa vile nimemuota hivi, huyu mwema, humwombei dua tena. Umeona? Shetani amekutia katika fitna katika njia ambayo hukutarajia wewe, mpaka mtu akuzindue. Oha, yawezekana hapo amekufungia mlango huyo kumbe. Maanake lazima ujiulize, kwa nini mtume ni muote kwa sura ya fulani? Hakadha.
Na mtume mwingine
Na mtume mwingine na huyu mwingine
na umethibitisha kwamba nimemwona kwa sura za mtu fulani.
kwa sura za mtu fulani, si mtume huyo sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo dalili si mtume huyo. Naam. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo hapa panahitaji umakini wa hali ya juu, kwa sababu shetani bado anafanya kazi ya kuchezea nafsi zetu ili atuharibie ibada yetu, ili atuweke karibu na Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo masala haya katika zama zetu ni masala ambayo watakiwa kuwa makini sana. Wewe mwenyewe unaposema nimemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakikisha sifa, hilo ni jambo la msingi sana, ndilo atabiun walikuwa wakiuliza.
Naam.
Na kadhalika vile vile tabia, umemuota Mtume katika mazingira gani? Huwezi kumuota Mtume sallallahu alaihi wasallam eti tulikuwa katika mkutano wa siasa akaja Mtume akaniambia nzuri, kaa hapo hapo mtashinda. Si mtume huyo.
Kama nimemwota mtume yule na mikono miwili,
Mtume yuwala na mikono miwili.
matonge makubwa makubwa.
Si mtume huyo.
Naam.
Hata wote mtu Mwarabu kiasi gani na madevu kiasi gani, kwa sababu tabia na maumbile yatofautiana katika masala kama hayo.
Yatofautiana. Tofautiana. Naam.
Kwa hivyo hilo ni jambo la msingi. Pia wewe mwenyewe kwanza udhibiti nafsi yako. Hatusemi kwamba watu wa sasa hivi hawawezi kumuota mtume. La, hatusemi hivyo. Tunasema kuwa makini shetani asije akakuchezea.
Chezea. Naam.
Lakini pia tuwe makini na watu wanaotuambia wamemuota mtume kisha mtume kasema tusomeni kul huwallahu 11 kwa ajili ya kuwakomboa Palestina. Mfano, sasa hivi mtu aibuke hapa aseme nimemuota mtume swalla sallam na mtume kanambia atakayesoma kul huwallahu usiku wa kuamkia Ijumaa kwa mfano. Tuna leo sasa hivi ni Alhamis, usiku wa kuamkia Ijumaa. Atakayesoma hizo Palestina wataokoka. Nani kasema hivyo?
Na usiposoma utapatikana naka.
Na usiposoma utapata hivi na hivi na hivi mabalaa. Hizi messages zinatumwa kwenye WhatsApp. Tuweni makini nazo hizi.
Naam.
Na pia tuweni makini na watu ni mashehe wakati mwingine, lakini wanasema wamemuota mtume kwa ajili ya kutilia nguvu jambo lao.
Kweli.
Mathalan, mkuta mtu anasema nimemuota mtume anatuambia tusiache kusoma maulidi. Mbona hakuwatokea maswahaba akawaambia someni maulidi?
Maulidi akutokee wewe zamani.
Akutokee wewe, wewe ni nani?
Mambo ambayo hayana msingi.
Ni mambo ambayo hayana msingi. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo yanatakiwa kudhibitiwa vizuri sana.
Shukran.
Nadhani tunasubiri simu ya mwisho kama itakuweko kutokana na muda, Lakini jambo la msingi ambalo mimi nilikuwa nataka kulisema hapa ni jambo ambalo muda mrefu sisi tumekuwa tukiambiwa ya kwamba maulidi ni kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Namtaka Muislamu wa zama hizi, hizi ni zama ambazo watu husoma dini, husoma na dunia na akili hufunguka, ajiulize swali, vikao kama hivi mathalan huitwa maulidi au haviitwi maulidi?
Naam.
Swali la msingi sana. Ikiwa si maulidi, kwa nini na hapa asifiwa aelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Swali la msingi kweli.
Tuelewana vizuri? Hapa tuko maulidini au hatuko maulidini?
Maulidini. Ikiwa maulidi ni kumsifu mtume na kumweleza.
Kwani ikiwa maulidi ni kumsifu Mtume na kuelezea Mtume nani alikuwa hivi alikuwa hivi, hapa tuliko tuko maulidini au hatuko maulidini? Ikiwa si maulidi haya, na ndivyo ilivyo, kwa nini na sisi tumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Naam.
Ni kuonyesha kwamba ile hoja ya kwamba maulidi ni kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam si hoja ya msingi, ni pazia ambalo watu wamejifichia.
Kumsifu mtume si ya msingi. Naam. Wacha tumsikize wa mwisho. Hii ni simu ya mwisho, tufunge kikao. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Ahmed na napenda kuwashukuru sana na kuwapongeza sana.
Naam mzee wangu.
Darsa leo imekuwa ni nzuri sana, imetufungua macho na mashikio.
Mashallah.
Tumeyasikia maneno yote mliotuelezea, maneno muhimu sana, maneno ambayo kwamba kwa siku nyingi yatuletea utata, lakini leo mmetufafanulia, mmetuelezea ukweli uko wapi.
Naam. Naam. Naam.
Tuwashukuru sana Sheikh Muhammad Bachu na Sheikh Ali Abubakar, tuwashukuru sana.
Jazakumullah.
Jazakallah khaira. Shukran mzee wangu.
Mungu awahifadhi inshallah, Mungu awajalie kheri.
Amin.
Na tuwashukuru pia viongozi wa Alhajat TV,
Shukran mzee. Naam.
tuwashukuru sana. Mungu awape hima zaidi, Mungu awajalie kheri, Mungu awajalie mafanikio inshallah.
Amin. Shukran mzee wangu, shukran sana.
Mimi leo nawapa pongezi, maswala niliyokuwa nataka kuwauliza mushayakariri na mushayasema na mushayafafanua sana, ni upande wa mate na upande wa maji ya kutawadha.
Mashaallah. Inshallah, shukran sana.
Lakini kuna kitu kimoja ningependa umtilie sherehe katika darsa leo. Kuna masuala, kwa mfano kama maimamu wa Kibohora wale, utakuta maimamu wa Kibohora jamaa huwa wakiwabusu mikono na viangachifu na nini. Sasa mambo kama yale na mambo ya mate na nini, mambo kama yale yako kwenye mujtamaa wetu pia. Ilifika hadi kuna bwana mmoja akatuambia kwamba mzee wake alipofariki alitoka kwenye jeneza akaingia kaburini, akaingia mwenyewe.
La, subhanallah. Subhanallah.
Fafanulieni zaidi ya mambo kama haya, manake yatuletea shida kweli.
La hawla wala quwwata illa billah.
Inshallah, inshallah, inshallah mzee wangu.
Jazakallahu khair.
Inshallah, shukran. Muhammad, nadhani wakati umekwenda sana. Ndugu mtazamaji, kwa hakika mimi ni mara ya kwanza hichi kipindi kuhudhuria. Ni kipindi bado kinataka wakati mrefu sana na hatuwezi kuendelea kukisongeza mbele. Tufungie hapa, tukutane Alhamisi itakayokuja insha Allah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.